Sijui kama ni mimi ama tuko wengi. Hii inaongelea watu wanaendanga Coast Region, Mombasa, Diani, Kilifi, everywhere, Malindi, mali mnaenda. Oh, because ukiendanga huko watu expect ukienda and then warudie na zawadi. Of which unapatanga saa zingine mtu hata hajakutuma na pesa. Yeye anakuambia uko Mombasa, niletee nyenye nyenye, niletee dira. Dira ni cheap huko. Sijui nini nini niletee, niletee madafu, niletee coconut, niletee mabuyu, niletee si kashata. Alafu wewe unaenda pale Mombasa. Sasa ukishavuka Likoni, unaenda pale unachukua mabuyu yako, unachukua coconut, unachukua mabuyu, coconut and kashata, something like that, unachukua. And then say jua ni mimi ama tuko wengi hapa. Sasa ndio inafaa tuelewane, is it only me ama wewe? Unapata umechukua vitu zako vizuri, ukaekewa pale kwa basi, kama ni basi unawekewa hapo juu kwa mzigo, because huwezi kaa nao kwa kiti. Alafu sijui ni shetani anatokelezanga wapi, ama ni watu wa Mombasa wanakuanga wameturoga, ama wanakuanga wameroga vitu zao. Unafika town maybe saa kushuku unapata hauna mabuyu yako, ama kama uko nayo unapata zimepungua, ama unapata coconut imeenda. Kama mimi kuna wakati nilienda Diani nikapita Mombasa nikachukua, because nikasema wacha pia mimi watu wajue nitoka Mombasa, nikanunua kitu, nikanunua coconut ya 300 because wanauzanga mia mia na kuna za 50-50 ya 300, nikanunua everything. Kufika mpaka nashuka stage hapo tea room, nabeba mzigo wangu vizuri, nafika hivi kwa nyumba nafungua hivi pap, napata hakuna coconut. Nikajiuliza ni nini imehappen wapi? Mimi ndo nilifunga venye nimefunga venye iko. So watu wa Mombasa, mnakuanga mmeroga hizi vitu zenyu ama inakuanga ni aje? Because sijaelewa why is it tukinunua coconut, tukinunua kashata, tukinunua mabuyu kwenyu, tukifika huko it's very rare ukipata mtu amefika nazo zote. Na ukifika nazo zote maybe ulikuwa keen. Ama ukifika nazo zote maybe wewe pia ni mchawi. Let me see it in the comment section. Is it only me ama tuko wengi?